Bana, muda mfupi uliopita tumeshuhudia Shilole akitujulisha kwamba alipokea ugeni pale Shishi Food jijini Dar es Salaam, na ugeni huu ulikuwa ni kutoka nchini Kenya. Si mwingine ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Tanasha Donna. Huyu hapa ni mama yake na Naseeb Junior, mtoto pia wa kiume wa Diamond Platnumz. Tunaweza tukasema kwa sasa hivi huyu hapo ndo last born wa Simba, Simba la Masimba Dangote. Sasa masaa kadhaa yaliyopita, by the way, kupitia Instagram ya Shilole ameshare ujumbe kuonesha kwamba alikuwa na ugeni wa Tanasha Donna, na Tanasha Donna alienda moja kwa moja kwenye ofisi za Shishi Food pale jijini Dar, na lengo ilikuwa ni kutoa support, ku appreciate pia, lakini kwenda kufaidi pia msosi ambao unapatikana pale Shishi Food. Hivyo imeonekana kwamba Shilole amempokea Tanasha, lakini wamepiga story, amemtembeza pale, amemuonesha sehemu mbalimbali, na baadaye amekuja kushare na sisi hichi ambacho amekiandika hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Shilole ameandika kwamba leo nimepata ugeni kutoka Kenya, akamtagi Tanasha Donna pale, afu akasema anasema anapenda sana misosi yangu, nikapata muda wa kumuonesha mazingira kidogo, amefurahi na ameomba na anaomba nikafungue Shishi Food pale Kenya, inshallah tutafanya hivyo. Then akasindikiza na emoji fulani hivi za makopakopa kuonesha kwamba ni habari ya upendo, lakini pia amefurahishwa na ugeni huu ambao ameupokea pale ofisini kwake. By the way, comment ni nyingi sana. Inaonekana ziara hii ya Tanasha Donna kwenda pale kwa Shishi Food imewafurahisha watu wengi, imewavutia watu wengi pia, kutokana na hichi ambacho tunakiona kupitia comments mbalimbali za wadau ambao wamekuja hapa kwa ukurasa wa Shilole. Namuona pia huyu hapa Kamanda Mzee Mkavu, yeye ameweka emoji fulani hivi za makopakopa, then akaandika women support women. Yes. Lakini pia mwingine huyu hapa akaandika kwamba huyu Tanasha kavaa au nguo imemvaa, kutokana na yale mavazi ambayo Tanasha Donna ameyavaa hapo na anaonekana kwenye video clip ambayo ameishare Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram. By the way, comment ni nyingi sana na comment nyingi ni positive kutokana na hii kitu ambayo inaendelea, inaashiria upendo wa hali ya juu ambao wako nao Tanasha Donna kwenda kwa mwanadada Shilole. Speaking of Shilole, by the way, mpaka this time anazo Shishi Food mbili. Ya kwanza ipo jijini Dar, lakini nyingine ipo pale jijini Dodoma. So ameshauriwa pia na Tanasha Donna aweze kuwasogelea majirani zetu pale 254 nchini Kenya, lakini sio kesi hata akisambaza pia branches mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania pia, ili watu waendelee kunufaika na ladha ya msosi mtamu kutoka Shishi Food. Nini comment yako kufuatia hichi? Unadhani kwamba Shilole na Tanasha ni marafiki wa muda mrefu au uzuri wa chakula cha Shishi Food ndio kimemvutia Tanasha Donna kwenda pale Shishi Food pia? Tuandikie hapo kwenye comment. Hizi ni updates za entertainment kupitia VOT Media na Mausha Rasta. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.